Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, siku hii ya leo kwa kuendelea kitabu chetu cha Usul Sunnati li Imami Ahmadi, tuliishia al-imanu bilqadari, kuamini salam, kuamini qadar. Ma huwa qadar? Alqadru au alqadaru almaqduru ala alinsani ay almaktubu ilayhi, kwamba qadar ni kile kilichokadiriwa juu ya mwanadamu, kilichoandikiwa juu yake. Hiyo ndo nini? Ni qadar, tokea kuzaliwa kwake hadi kufa kwake mwanadamu ataishi kwa qadar. Na hiyo qadar khairihi, hiyo qadar ima iwe ya kheri, ya neema, yuko na furaha, amepata mali, amepata watoto, yote hayo yanaingia katika qadar za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sharrihi, pamoja na shari, matatizo, mabalaa na kadhalika. Watasdiqu bil ahadithi fihi, pamoja Muislamu mu'min wa kweli anapaswa aamini hadithi zilizomo ndani yake. Wal imanu biha, pamoja na kuamini hizo hadithi. La yuqalu, wala asiseme lima, kwa nini, wala kaifa, vipi, imekuwaje. Innama huwa tasdiqu wal iman biha, anapaswa huyu Muislamu aamini na kusadikisha. Innama, hakika pana vinginevyo, huwa tasdiqu, yeye anapaswa kusadikisha hizo hadithi, wal iman biha, pamoja na kuamini ujumla wa hadithi. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, wa man, na mtu ambaye lam ya'rif tafsira al-ahadith au tafsira al-hadithi, na yule ambaye asifahamu tafsiri ya hadithi, na yule ambaye asifahamu tafsiri ya hadithi, wayablughu aqluhu, na hadithi hiyo ikamshinda yeye akili yake, fahamu yake, msoma kisha akili yake haikuweza kufahamu makusudio ya undani wa hadithi, faqad kufiya dhalik, basi kutamtosheza hivyo hivyo, kutamtosheza hivyo hivyo, wa uhkima lahu, na kutahukumiwa kwake yeye kwa hiyo hadithi jinsi ilivyokuja. Fa alaihi al-imanu bihi, basi ni wajibu juu yake kuamini, wataslimu lahu, na kujisalimisha kwake yeye, mithlu hadithi as-sadiqil masduqi, mfano wa hadithi iliyokuja sadiqil masduqi. Nadhani tumefahamu. Wa mithlu ma kana mithluhu fil qadar, na yale yaliyokuja au yale yaliyokuwa katika mifano yake ile ya qadar. Mithlu, mfano ahadithi ru'yati kulliha, hadithi ambazo zilizokuja kuelezea kuonekana kuona kwa Allah subhanahu wa ta'ala zote.
Paswa sisi kuamini hilo kwamba Allah ataonekana siku hiyo. Qala musannif rahimallahu ta'ala, wa in nabata anil asma'i, na japo pakiwa na msusuavu katika moyo, na japo pakiwa na msusuavu na moyo. Wa in nabata anil asma'i, maksudi yake anasema istauhashati minha alqulub wa yajibu ala almuslimi alimanu biha la kaifa wala ma'na wataslim bisihhatiha wa tasdiquha. Wanachuoni wanatuambia maneno haya kwamba anapasa mtu aamini hata kama moyo wake utakuwa na msusuwavu au na uzito. Qala musannif rahimallahu ta'ala, wastauhasha minha almustami'u, na ukakuwa na ususuwavu kwa hiyo hadithi ilivyokuja kwa yule mustami'u, mwenye kusikia, anapaswa pia kuamini kile alichokisikia kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innama alayhi al-imanu biha, na hakika hapana vinginevyo juu yake al-imanu biha, anapaswa kuamini hadithi hiyo. Wa alla yuradda minha harfan wahida, anasema na wala asitumie nafasi ya kufanya raddi, kurejesha, kukataa, minha, katika hiyo hadithi, harfan wahida, hata herufi moja. Sema hii bwana, maneno haya siyakubali, na madamu maneno haya yamekuwa yenye kuthibiti kwa Mtume, yeye kisha anayakataa kwamba haitakiwi hivyo. Wa ghairiha min alahadithi alma'thurat ani thiqat, na hadithi zingine zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu thiqa, kwa watu thiqa. Nadhani masala ya watu thiqa yafahamikwa hayo. Wa alla yukhasima ahadan, na wala simfanyie ukhasimu yoyote, wadui yoyote. Wala yunadhiruha wala yunadhiruhu, na wala mtu asifanye kumtazama mtu kwa dharau, kumtazama mtu kwa kibri. Hapo kuna hali mbili. Hali ya kwanza kuna munadhiratu almadhmuma. Hali ya kwanza bimaana kwamba kule kumtazama mtu kwa hali ya kumdharau, kwa hali ya kufanya yeye si lolote wala si chochote. Alafu kuna munadharatu almahmuda au almahmudatu, kwa hali yenye kusifika, hali nzuri, kumtazama mtu kwa sifa nzuri. Huwa talabu faida, ni kule kumtazama mtu kwa kutaka faida kutoka kwake. Na hapo inaingia hata katika vile vitabu vilivyokatazwa kusomwa, bali ukishakuwa na uwezo wa kusoma, ukishakuwa una elimu ya kutosha, unaweza kutazama vile vitabu ambavyo vilivyokatazwa ili ufahamu yale makosa yenye kupatikana katika kitabu hicho na kuweza kujaribu kutia dosari na kubainisha kilichokuwa cha haki juu ya batil. Kwa hiyo wala yunadhiruha, au unaweza kupita wala yunadhirahu, unaweza kusema hivi, na wala asimtazame kwa hali Ya kumdogesha. Wala yataallama jidala, na wala mtu asijifundishe mijadala, na wala mtu asijifundishe mijadala. Mtu anatoka katika mji wake anaenda mji mwingine anasoma, lakini moyoni kwake akirudi akawakomesha watu wake. Tusiwe hivi. Na sisi wengi tumetoka Tanzania kwa lengo kuja huku kutafuta ilmu. Pindi tutakaporudi majumbani kwetu, basi tujalie kwanza ilmu yetu ikhlas, tukafanye da'wa, tukawalingania watu kwenye haki, na sio kuwatukana watu na kuwasema vibaya watu kwa makosa yao, kwa sababu hata sisi tuna makosa yetu. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anamjua zaidi ni nani anaipatia kuliko sisi kusemana vibaya. Kwa hiyo mtu asitoke ili kwa lengo akajifundishe kufanya mijadala na watu. Fa inna kalama fil qadar, hakika maneno yaliyozungumzwa kuhusiana na qadar wa ru'yati, pamoja na kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal Qur'ani, pamoja na Qur'ani, wa ghairiha, na sio kwa hayo, mina sunnani makruhun wa manhiyun anhu, na miongoni yaliyokuja katika sunna, katika maneno ya hadithi, yale yenye kuchukiza na yaliyokatazwa ndani yake. La yakunu sahibuhu, mtu asiyofungamana na hayo, huyo hatakuwa mtu wa sunna. Wa in asaba bikalamihi sunna, na akipatwa kwa maneno yake ya sunna, min ahli sunnati, kutokana na watu wa sunna, hatta yadaa jidala wa yusallima, mpaka hayo maneno baada ya kumfikia akaacha mijadala, kisha akajisalimisha. Wa yu'mina bil athar, kisha akaamini athar, huyo anahesabika min ahli sunna, miongoni katika watu wa ahli sunna. Qala musannifu rahimallahu ta'ala, wal qur'anu kalamu llahi, na Qur'ani maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa bimakhluqin, na wala sio kiumbe au kiumbwa. Wapo wanaitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Wala yadhaf an yaqula laysa bimakhluq, wala hadogeshwi anayesema Qur'ani si kiumbe. Wewe ukisema Qur'ani si kiumbe, haudogeshwi, heshima yako hauvunjiwi, na wala hautoambiwa kwamba hujasoma wewe hujui. Lakini ukizungumzia habari zingine ambazo zisizofahamika nje na madai yako, basi watu watakutia dosari, watu watakudhaifisha, kukutia, kukudogesha. Qala, akasema fa inna kalama Allahi, basi hakika maneno ya Allah laisa bibainin minhu, siyo yenye kujengeka kwake yeye. Kwa nini? Kwa sababu annahu sifatun dhatiya, kwa sababu Qur'ani ni sifa ya dhati yake, qaima bidhati llahi ta'ala. Wanachoona tudai hivyo kwamba Qur'ani au maneno ya Allah yenye kusimama kwa dhati yake. Walaisa minhu shay'un makhluq, na wala haisabiki hiyo Qur'ani kwa hali yoyote kwamba ni nini, ni kiumbe. Yoyote atakayedai hayo, atakadai hivyo, huyo ni mlongo. Kadhalika wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi, najiepushe na wale wenye mitazamo ya uzushi juu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man qala billafdhi, na yule yoyote atakayesema Qur'ani ni tamko, wa ghairihi, na mengineyo. Wa man waqafa fihi, na ambaye mwenye kusimama, bimaana kwamba hasemi chochote, hasemi kwamba Qur'ani ni kiumbe na wala hasemi Qur'ani sio kiumbe.
Au faqala, au akasema la adri, sijui mimi, makhluqun am laysa bimakhluq, kwamba Qur'ani ni kiumbe au sio kiumbe, mimi sifahamu, muda ambapo ya haki anaijua. Wa innama huwa kalamullah, na hakika pana vinginevyo, tambua hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah. Fahadha sahibu bid'a, huyu ni mtu mzushi, bimaana yeye haeleweki yuko wapi. Mithlu man qala, mfano wa yule ambaye anayesema huwa makhluq, hana utofauti na yule ambaye mwenye kusema Qur'ani ni kiumbe, kwa sababu yeye hana msimamo, huku yupo huku yupo. Wa innama huwa kalamullah, hakika pana vinginevyo, tambua ewe mtu Muislamu, Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, laisa bimakhluqin, na wala siyo kiumbe au kiumbwa. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, wal imanu bi ru'yati yawm al-qiyama, na kuamini kwa Muislamu, kwa muumini kuonekana kwa Allah siku ya Kiyama, kama ruya ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyopokewa hilo kutoka kwa Mtume sallam, min al ahadithi sihahi, kutokana na hadithi zilizothibiti na kusihi. Wa anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, na hakika Mtume sallam, qad raa rabbahu, yeye alimuona mola wake. Fa innahu ma'thurun an rasulillah, na hakika jambo hilo ni lenye kupokelewa kutoka Mtume sallam, sahihun, ni sahihi. Rawahu Qatadatu an Ikrima an Ibn Abbas. Wa rawahu Hakim, na mpokelewa kutoka Hakim Ibnu Abana an Ikrima an Abi Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas. Wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusuf ibn Mihran an Ibn Abbas. Wal hadithu indana, na hadithi kwetu sisi, ala dhahiri, sisi tunaipokea ile iliyokuja katika udhahiri wake, wazi wake, kama jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal kalamu fihi bid'atun, na kuleta mazungumzo maneno mengi kupitia hadithi za Mtume, huo ni uzushi, kutakuleta tarjama za kutosha ambazo hazikuwepo, unaleta ya kwako. Walakin nu'minu, lakini tunaamini bihi, kwalo, kama jaa ala dhahiri, kama ilivyokuja katika uwazi wake. Wala nunadhiru fihi ahada, na wala tutazami mitazamo ndani yake, au watumtazami wa yule mtu mwenye kuleta mitazamo yake ndani yake ya hizo hadithi kwa mtu yoyote yule, sisi hatumtazami.